Naam, mtazamaji, kumbuka vile vile chama cha ODM kimekaribisha wale waasi ambao walikuwa wametoka chama hicho na kurejea kwenye chama cha ODM.
Bila shaka ni Raila Odinga amepigwa jeki hapa katika kampeni zake ambapo anatafuta uungwaji mkono kule Kisii baada ya naibu kiongozi wa chama cha Ford Kenya kama alivyotaja, ambaye pia ni mbunge wa Kitutu Chache kule Kisii, Richard Onyonka kukihama chama hicho na kujiunga tena na chama cha ODM.
Naam, Odinga aliwahakikishia wajumbe wa chama hicho kutoka Kisii walioandamana na Onyonka kwamba kura ya mchujo itafanyika kwa njia huru na haki.
Asante sana. Kazi imeanza. Tukitoka hapa tutarudi Kisii, waelezee watu wetu kuwa sasa safari ni ya ODM na tutahakikisha mzee Raila atakuwa kiongozi wa Kenya wa tano. This is the man I've been waiting to be president, then I can retire.
Mimi ile ujumbe nataka niwache hapa kama kiongozi wa ODM moja yao ni lazima tuwe pamoja watu wote. Inaitwa gather all scatter none. Tusiwache mtu yote nje.
Tunataka kuona kama chama chetu inanawiri. Nataka Nyanza iwe block completely 100%. Nataka kuona kama kingine nakuja hapo na vingirika vingirika hapa na pale, eh? Sawa sawa. Sisi tutakuja Kisii kirasmi, tutakuwa na sherehe kule Kisii, sawa sawa.
Bila shaka mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii, na bado inasikitisha kwamba bado kunaripotiwa visa vya vifo vya wanahabari ambao miili yao inapatikana tu kutokamana na jambo ambalo halieleweki kufikia hivi sasa.
Naam, ni hali ya kusikitisha kwa sababu tunaarifiwa kwamba mwili wa Gatonye Gathura ambaye alikuwa ni mwanahabari ulipatikana Naivasha baada ya kutoweka kwa kiasi cha muda wa mwezi.